Pia waweze kuwa nao wanakaa vizuri na hiyo biashara.
Na kamati ya usalama katika eneo la kaskazini imewataka wakazi kuwa makini dhidi ya biashara ya pombe haramu na aina nyingine ya pombe isiyofikia viwango. Kamati hiyo imewahimiza wakazi kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama zitakazosaidia kufanikisha msako dhidi ya pombe haramu. Mshirikishi wa eneo hilo Paul Rotich ameonya wafanyabiashara hao akisema kwamba serikali itawachukulia hatua kali kuambatana na mwongozo uliotolewa na Wizara ya Usalama na Masuala ndani ya nchi. Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti ya Meru Kinyua Mugo amewahakikishia wakazi kwamba serikali yake itashirikiana kikamilifu na serikali ya kitaifa kutokomeza biashara hiyo ya pombe haramu na dawa za kulevya.
Mambo ya pombe, nataka kwanza niseme shukrani kubwa sana kwenu na security officers na ngao, tumefanya kazi mzuri. Tujibidishe, tusiwachie hapo, si tumefika hatua.
Waislamu husema swali kabla ufanye nini, hujaswaliwa. Jirekebishe kabla urekebishwa.
Kila mtu alikuwa amerudi kwa pombe, gari zote zikatoka kwa barabara. Sasa wamama wanalala vizuri, wakisikia vizuri, mvua ikinyesha vizuri.
Mtupatie information. Mtupatie habari. Unajua hawa wahalifu wanakaa na nyinyi. Sasa msipoongea na sisi itakuwa ni vigumu sana sisi kuweza kupata ile vile tunaweza kuwaserve better by kushika hawa wahalifu and then tuwapeleke kwa Bwana Care.
We are dealing with the illicit brew, ile pombe ambayo inakuja ikiwa sumu na imeua pia vijana wetu. Kwa hivyo hapo hatutoki, bwana RC, na commissioner ametusaidia sana. Kwa hiyo security imetusaidia sana.
Hii pombe mnasikia the second generation. Hii pombe inatoka Nairobi, inapita inakuja all the way inafika kwa vijiji zetu. Hawa wanasukumana na wale watu wanataka kuuza hiyo pombe. Mimi RC, ile kitu nitakuomba, wacha tuiongee hiyo pombe pale kuingia Nairobi, isitoke isiingie hapa Embu kutoka Nairobi.